Promover TV, a home of testimonies.
Chini.
Sasa nisikie.
Umviriza.
Nisikie.
Umviriza.
Tumetoka na Land Rover.
Twarushe turi kumwe n'imodoka, baraduhagarika abayisilamu bamaze kumbona ngomba ndangize kuri batangura kurira.
Tumesimamishwa na Al-Shabaab. Wameniona. Nataka kumalizia naye. Wameanza na kulia. Siku nisalimia mchungaji.
Sukunda musa kurira.
Kulia. Wanaume wazima kama 20 wanalia.
Abagabo bazima nka 20 bariko bararira, barugurura ya modoka, basanga nujuje mu Bibiliya, bararira gose, baravuga atuyaje kwanduza igisagara.
Wakafungua ile tundubali. Wakakuta nimejaza Biblia. Wakalia sana. Wakaanza kusema nimenajisi nchi. Wakaanza kufikiria vile wataniua.
Batangura kwiyumvira ingene bari bunyice.
Nikaambia ule mzee, kwa sababu yeye hasikii Kisomali, na nashukuru Mungu alikuwa hasikii Kisomali, toka kwa gari, tunauawa.
Ndababwira wa mutama kubera we ntazi Igisomaliya, ndashima Imana ko atumva Igisomaliya. Ndabara tusohoka turishwe.
Akaniambia tufanye nini?
Arambwira ati ubwo tugire gute?
Nikaambia wewe ni tii, omba kwa ndimi, omba kwa ndimi ukitembea kwa nguvu.
Ndabwira ati wowe nyumvira, senga mu ndimi, senga mu ndimi, uriko uragenda ku nguvu.
Akaanza kuomba kwa ndimi, rikapashakata ripapapapapa ya papapapa ya papapapa ya papapapa.
Atangura gusenga avuga ati Mwami Yesu Kristo, Yesu mwami wanje, Yesu uhoraho Mana yanje, Yesu uhoraho Mana yanje, Yesu mwami wanje.
Mimi pia nikatoka kwa gari nikaenda kwa Al-Shabaab.
Nanje ndavuga ndasohoka hanze, ngenda muri abayishababu bamaze gusohora igitoro mu modoka yanje, kandi bafise inkoho, kandi bagomba bari bakayumvira ingene bakunyica.
Wametoa petroli kwa Land Rover yao na wanabinduki na wanafikiria wataniua mimi. Mmoja akasema tumwagie petroli, tumpige kibriti, alafu tumpige risasi.
Umwe aravuga tumusuke ko igitoro esanse, tumutereke ikibiriti, tuce tumukubita n'amasasu.
Na mimi nikaamua kuwasaidia, nikashika ile petroli nikajimwagia.
Nanje ndabafasha, ndafata cya gitoro ndisesako.
Wakaniuliza kuna nini?
Barambwira ati habaye iki?
Nikamwambia mnajua shida mimi nimepitia,
Ndavuga ati murazi ibibazo je nahuye nabyo,
afadhali nikufe na siogopi, muniue.
ni byiza ko nopfa kandi sintinya, munyice.
Mimi nimepitia shida kuanzia mpakani, nimepitia shida, nimeteseka, afadhali nikufe.
Je naciye mu bibazo, uhereye ku rubibi naciye mu bibazo, nararushe, nopfa mapfa.
Wakaniuliza kwa sababu gani?
Barambaza ati kubera iki?
Nikamwambia angalieni mtu tuko naye.
Ndababwira ati heraba
Sasa hiyo jamaa ako rika baba. Sasa Wasomalia nikamwambia angalieni, mnaona kama huyu jamaa ni timamu, ameteseka kwa imani hivi ndio anafanya hivi, nimeteseka kwa imani, sasa afadhali muniue, siwezi enda na hii gari, chukueni mumpeleke.
uwo nawe ni Yesu dufashe dutabare, Mwami Yesu dutabare. Ndavuga ati urabona ko uyu muntu arwaye ni umusazi, murazi ibyange yankoreye, uko niko aguma akora, nararushe kubera uyu mugabo. Numvise bavuga munyica, munyica sinshobora kwinjira mu modoka, mu mutware uyu mugabo iwabo.
Wakaniuliza kwani ana shida gani?
Aravuga ati uyu afise ikihe kibazo?
Nikamwambia angalieni vile anafanya, lugha yenyewe anaongea mimi.
Ati raba ingene ameze, murabona izo ndimi ariko aravuga.
Sasa hiyo jamaa ako rakataba ya dababa, yani mzee, hakuna Yesu wangu ni rakababa ya baba baba, anaongea kwa ndimi.
Nawe ariti Yesu mwami wanje, Yesu wanje. Kandi ari mutama. Aravuga ati ati Mana yanje, Mana yanje. Aha.
Wakaniambia unasikia hiyo lugha?
Baravuga urumva ibyo ariko aravuga.
Nikamwambia mimi nasikia wapi, nimeteseka, afadhali mumenisimamisha, mumeniokoa.
Ati nobyumvira hehe? Nararushe, mwagiriye neza, murankijije.
Wakaniuliza na hizo Biblia ni za nani?
Ati izo Bibiliya nazo ni zande?
Nikamwambia nimemuuliza, akaniambia ni za Mungu.
Ndababwira, ndaramubajije, arambwira ati ngo ni iz'Imana.
Akaniuliza mnazipeleka wapi?
Barambaza ati muzitwaye?
Nikamwambia sijui.
Sinzi aho tuzitwaye, aho tugiye acagira ukuboko, nkaca nkurikira ukuboko kwiwe.
Kila tukienda anafanya hivi mkono, mimi nafuata mkono yake. Sasa wakakaa wakafikiria, unajua kwanza Wasomalia hawaui mwenda wazimu.
Baricara bariyumvira. Urazi ko Abasomaliya kirazira ko bica umusazi.
Wakaambiana huyu jamaa ni mwenda wazimu.
Barabwirana, uyu muntu ni umusazi.
Na mimi nikamwambia hata mimi nafikiria hivi.
Nanje ndababwira, nanje ndibaza uko.
Wakaniambia Haji, hebu tuondolee mtu hapa, tafadhali muondoe hapa, pale atakuelekeza mkono, enda huko huko.
Baravuga ati yaje dukurire uyu muntu hano, ndashobora kwinginga umukure hano aho ari bugutware, genda iyo.
Kaingia kwa gari, nikamwambia jamaa, ingia, endelea kuomba.
Turinjira mu modoka, ndamubwira injira, injira, komeza gusenga.
Kaingia, akaendelea kuomba.
Arinjira, arakomeza gusenga.
Mimi nikatoa gari, akasimamisha maombi, akaniambia Haji, maombi yangu imefanya kazi.
Nanjye ndageresha imodoka, arahagarika gusenga, arambwira ati Haji amasengesho yakoze,
Nikamwambia ndio, maombi yako imefanya kazi.
ati niko biri, amasengesho yawe yagize icyo amaze.
Jamani, si maombi yake imefanya kazi.
Yego, amasengesho yawe yakoze igikorwa.
Watu ambao hawarudi nyuma hata wakiwa Lodiba, wakiamua kutumikia Mungu.
Abantu badasubira inyuma naho baba bahisemo gukorera Imana.
Na hizo Biblia tulifikisha salama.
N'izo Bibiliya twarazishikanye amahoro.
Mimi siogopi, zilifika salama.
Cyose ninya zarashitse amahoro.
Siogope.
Je sintinya.
Hata waliponiteka, walituteka watu kadhaa, wakatuweka kwa room moja.
Nabamaze kumfata mbere. Badufashe mbere turi abantu runaka. Badushira twese hamwe.
Sijui kama nimewashuhudia.
Sinzi ko nabashinga.
Wakatuweka kwa room moja.
Badushira hamwe mu nzu imwe.
Wakaja hao watu bwana ni wabaya.
Baraza abo bantu ni babi.
Wakaja wakachinja mtu wa kwanza, wakamweka chini.
Baraza bakerera umuntu wa mbere bamushyira hasi.
Ujue ni room kama hiyo mimi nalala kidogo hivi, karibu karibu.
Umenye ko ari icyumba nk'icyo ndyamamo.
Wakaondoka wakatia kufuli, wakatuambia mfanye uamuzi, mkimkana Yesu tunawaachilia, msipomkana tutachinja.
Barasohoka barugara. Baratubwira ati muhitemwo, nimwanka Yesu turabarekura, mutamuhakanye turababaga mwese, turaryamana n'icyo kiziga.
Tukalala na maiti. Asubuhi yake wakaja wakafungua, mumemkubali Yesu?
Bukeye baragaruka barugurura, muremera Yesu, mwamwase Yesu?
Mumemkataa Yesu? Hapana, tumemkubali.
Oya, turamwemeye.
Wakachinja wa pili, wakaacha hapo, wakatia kufuli.
Bakerera ugira kabiri baramusigaho, bashyira ku igufuri.
Tuko na maiti moja imeoza na maiti moja fresh.
Ikiziga kimwe cyamaze kubora, ikindi gishasha.
Tumekataa kumkana Yesu.
Twanse kwihakana Yesu.
Wakarudi siku ya tatu, mmekubali ama la?
Bagaruka ubugira gatatu, muremeye Yesu cyangwa mwamwihakanye?
Hatuwezi mwacha Yesu.
Turavuga ati ntidushobora kureka Yesu.
Wakashika mama wakachinja.
Bafata umumama baramukerera, tuvese ibi biziga bibiri bimaze byabuze n'ikindi gishasha.
Tuko na maiti mbili imeoza na moja fresh. Na tunaomba na maombi haisikiwi.
Turiko turasenga kandi amasengesho atumvikana.
Mpaka mimi nikaamua sasa siombi.
Ndahitamo ndavuga ati sindi busenge.
Biblia inasema njoni tusemezane.
Bibiliya iravuga ati kaze tuvugane.
Kaambia wazee wale watu tuko nao, kila mtu sasa ni kujitetea.
Ndabwira abo twari kumwe, umwe wese nivugire, tuve hano, turivugira mu masengesho.
Tutoke hapa, tutajitetea kwa maombi. Kwa hivyo mimi nikapiga magoti nikasema, Yesu wangu, uliponiokoa nilikaa mwaka moja porini, nikateseka Kenya, nikataabika mwaka wote, nikahangaika miaka ya 5 ninateseka, nikarudi Somalia, kuweka kanisa Somalia imenigharimu kuteseka miaka 7.
Kubw'ibyo ndapfukama ndavuga ati Yesu wanje, iyo umunsi wankijije nicaye mu mwaka umwe mu ishyamba, ndaruha ndaruhirwa mu ishyamba, ndaruha mu myaka 5, ndaruha, ndasubira muri Somalia, ndashize ishengero muri Somalia, nararushe mu myaka 7.
Sasa Mungu, nikikufa itabidi uende utafute Msomali mwingine achukue miaka ingine 7.
None Mana apfuye, bizoba ngombwa kuza kurondera undi Musomali nawe asubira afata imyaka yindi 7.
Sasa ya nini niondoke baba?
None iyo myaka yose kubera iki uguma urindiriye iyo myaka yose?
Siuendelee tu kunitumia kuliko utafute mwingine.
Komeza kunzigama huko urondera uwundi mukozi.
Mzee wangu naye wa kanisa akasema, Mungu yule ananisikia, anasemaga kila kitu mimi naomba inakubaliwa.
Umutama w'ishengero nawe aravuga, Mana wa wundi akurikira ibyo nasenze, Mana icyo Adamu Haji yavuze ndazi ko wemeranye nawe, ariko ikibazo ni kimwe.
Akasema, Mungu, ile kitu Adam Haji amesema najua unakubaliana naye, lakini tatizo ni moja, huyo Adam Haji saa ingine asikii watu, ananisikiaga mimi peke yangu.
Uyu Adamu Haji ikindi gihe ntiyumva abantu, ayumva jewe gusa.
Sasa ukiniondoa itakuwa hasara, atasikia nani mwingine?
Rero niwemera ko banyica uzoba ubuhombe. Mbega ninde wundi azomuhanura ngo amwumve?
Nibakishe.
Ngumizaho mbeho.
Tukaanza kuomba,
Atangura gusenga, atangura gusengaho.
kaanza kuomba. Kila mtu, unajua kuna wakati kila mtu anafaa ageukie ukuta ajitetee mbele ya Mungu wake.
Urazi ko hari igihe umumwe wese ni ngombwa ko ahindukira igihome yivugire wenyine n'Imana yiwe.
Mimi bwana, wakati tunamaliza maombi hivi, kila nimelalia mlango nikicheka, kwa sababu sasa nasikiza maombi yao.
Duhejeje ayo masengesho, je ndyamye ku muryango kuko ndiko numviriza ngire basenga, umumwe wese ariko yivugirana n'Imana yiwe.
Kila mtu anajitetea mbele ya Mungu. Baba moja amesema,
Umupapa umwe aravuga,
Yesu yeye, mimi nimeokoka hata miezi sijamaliza.
Je nakijijwe ndari ukwezi ndaheza.
Hapana, haiwezekani Yesu, haiwezekani.
Oya, oya Yesu, oya Yesu, reka basi ngwe ndacari mu gitabo cy'itanguriro, reka ngere mu gitabo cyo Kuvayo.
Wacha hata nifike kitabu ya Kutoka. Sasa niko kitabu ya Mwanzo. Wacha hata nifike kitabu ya Kutoka. Watu wanajua kujitetea.
Hari abantu baza kwivugira imbere y'Imana.
Sasa nikawa nategemea mlango nikicheka.
Ndegamiye umuryango ndiko ndabumviriza ngene basenga, numva wa muryango bumve ngo ntiwugawe neza.
Nikasikia mlango ni kama itafungwa vizuri. Nikafungua mlango, inafunguka.
Ndawugurura, umuryango uruguruka, ndaraba hari umusoda yaryamye yegamiye aho yasinziriye.
Nikaangalia, askari amejiwekea bunduki, amelala. Nikamwambia sasa msikie, mimi ndio nilikuwa kwanza kuomba.
Ndababwira ati umviriza, je nije wabaye wa mbere mu gusenga, nitwasohokera rimwe twese icyarimwe umurindi urwamo turaraswa.
Tukitoka sisi hapa sote mbio, kelele, tutapigwa risasi. Sasa tutapangana vile nani wa kwanza kuomba, nani wa pili, nani wa tatu.
Kubw'ibyo turi butondeke ngene turi busohoke, ninde ari buhere uwa mbere, ninde wa kabiri, ninde wa gatatu.
Kila nikikimbia mnarudisha mlango, baada ya dakika 5 mwingine ndio anakimbia.
Ngomba guhunga niruke, muca mwirukana musubiza ku muryango, uwundi nawe agasohoka.
Nikatoka polepole.
Ndasohoka buke buke, ndavuga ati data, sinkeneye ubuntu bw'umutwe, sinkeneye ubuntu bw'ukuboko, uno munsi rekura ubuntu bwe bw'ibirenge, ndasabye ubuntu bw'ibirenge.
Nikasema, Baba, sihitaji neema ya kichwa, sihitaji neema ya mkono. Leo achilia neema ya mguu. Achilia neema ya mguu.
Wowe
Sasa sikia ushuhuda.
umvirize intahe.
Nimekimbia, ujue tumelala njaa hiyo siku yote.
Namaze kwiruka. Menye ko twaraye ubusa uwo munsi wose.
Nimekutana na mbuzi imejaa maziwa.
Nahuye n'impene yuzuye amata amaberebere.
Nikasema nini tena?
Ndavuga ati uvuge iki?
Nikalala chini.
Ndaryama munsi.
Nikashika ile mbuzi.
Mfata.
Nikajikamulia. Wangapi sisi tunafanyaga mimi ni mtoto wa mashambani.
Ndika ndatangura gukanya ya mpene. Je ndi umwana wo mu murima.
Hata ng'ombe sasa ukileta mimi naweza kuikamulia kwa mdomo.
N'inka uno munsi uyizanye ndashobora jenyine kwikanyira amata.
Na maziwa hata moja itamwagika chini.
N'amata ntihagire n'ima na rimwe rikorekera hasi.
Hiyo tulianzaga tukiwa watoto.
Ibyo twabereye tukiri abana.
Unaenda unaangalia mama amekataa na maziwa yake.
Ukagenda ukaraba mama yamaze kwanka n'amata yiwe, ukagenda buke buke, ugafata impene imwe.
Unakata pole pole kona. Unashika mbuzi moja. Unashiba maziwa, unaenda kucheza. Sisi utoto tulikuwa tunafanya hivyo.
Mama yakwimye amata uca wironderera impene ukikanyira amata ukagenda kuyikinira.
Tulikuwa tunapotelea huko. Hiyo ndio ilikuwa mchezo wetu wa utotoni.
Twarabimenyereye ivyo. Iyo niyo mikinisho tukiri abana.
Sasa nikajikamulia ile mbuzi.
Ndikanyira ya mata yose.
Nimemaliza kujikamulia, mbuzi imeanza kukimbia.
Mpejeje kwikanyira amata, iyo mpene yatanguye kwiruka.
Mimi ndio hiyo. Sijui pale niko.
Nanje nyuma yayo, nanje nyuma y'impene, nanje nirukana n'iyo mpene.
Nikaanza kufukuza ile mbuzi. Roho inaniambia fukuza mbuzi.
Muhemu ikambwira ati irukana kuri iyo mpene.
Kufika kwa kichaka fulani, mbuzi ikapotea.
Yiruka mu gisaka runaka, impene irazimira.
Kuangalia, nikaona vumbi ya barabara.
Ndiko nitegereza, mbona umukungugu wo mw'ibarabara, menya ko ndi mu gisagara.
Nikajua niko town. Na ukienda Somalia, wacha nikusaidie, usiwahi uliza hapa ni wapi.
Kandi ugiye Somali, reka ndagufashe, ntuzokwigera ubaza aho ugeze, baca bakubaza tuzananye.
Utaulizwa umetoka wapi. Ndio kesi itaanzia hapo.
Aho niho urubanza ruca rutangurira aho nyene.
Kwa hivyo nikaingia kwa hiyo town.
Kubw'ibyo naciye ninjira muri ico gisagara, mbona ibotike nini, magaze nini.
Nikaona duka kubwa. Salamu alaikum.
Ndavuga ati salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barambwira ati alaikum salam, turiko ndarondera akazi.
Natafuta kazi. Tafutaga kazi.
Warondera akazi?
Sasa ile town atakwambia mnapeleka sukari, ndio unaweza kujua uko town gani.
Ico gisagara rero ari bukubwire uje ubutwara isukari, niho uca umenya igisagara ugezemwo.
Kaambia natafuta kazi.
Ndarondera akazi.
Akaniambia kuna ngamia zinabeba sukari.
Arambwira ati hariho
Zinabeba sukari.
indogoba zitwara isukari, zamaze kuronka abakozi bane, twari dukeneye umukozi agira gatanu.
Zimepata watu wanne. Tulikuwa tunahitaji mtu wa tano. Kwa hivyo kama uko tayari kwenda Kismayo tutakuajiri.
Kubw'ibyo nimba witeguye ukuje Kismayo turaguha akazi.
Sasa ujue Kismayo ni kwetu.
Umenye Kismayo ni wacu.
Nikauliza kwa siku dola ngapi?
Ndabaza ku munsi muhemba ngahe?
Dola 20.
Ati dolari 20.
Kasema tuajiriwe.
Ndavuga ati reka tuwe tumuduhe akazi.
Saa kama hii tumeanza safari.
Amasaha nk'aya turatanga urugendo.
Jua imepungua.
Izuba ryamaze kugabanuka, tutanga urugendo.
Tunaenda safari. Ikifika saa 6 usiku inapumua kidogo ngamia.
Hageze saa 6 mw'ijoro
Saa 11 tunaanzisha safari.
tukaruhuka gatoya. Saa 11 tugasubira tugatangura urugendo.
Saa 5 kwa sababu ya jua inapumua.
Saa 5 kubera izuba za ndogoba zikaruhuka.
Yesu akaniambia fanya kazi, hubiria watu.
Yesu arambwira kora ibi gikorwa imbere y'abantu.
Sasa watu wawili wako na bunduki, wawili hawana.
Abantu babiri bari bafise inkoho, abakozi babiri muri bo bari bafise inkoho, abandi babiri ntazo bafise.
Nikasema sasa nitaanza na mwenye bunduki, nitamhubiria tukiwa tunaendelea na hii safari.
Ndavuga ati rero ndatangura n'uyu bafise inkoho, ndamubwira ubutumwa. Turiko turakomeza muri uru rugendo.
Saa ile ngamia inapumzika.
Indogoba iruhutse, ndabwira wa wundi afise inkoho caha, araza, tuja munsi y'igiti.
Nikaambia yule mwenye bunduki kuja hapa. Akakuja, tukaenda chini ya miti. Nikaambia habari yako?
Ndamubwira ati amakuru yawe?
Akaniambia mzuri.
Ambwira ati neza.
Nikaambia uko na risasi ngapi?
Ndamubwira ati wewe ufise amasaso ngaha?
Akaniambia risasi ya kutosha.
Avuga ati mfise amasaso akwiye.
Nikamwambia tukifika Kismayo unisaidie na hii bunduki, niko na hasira sana.
Ndamubwira tugize Kismayo umfashe unize iyo nkoho, ndafise ubushangashigwe rwose.
Akaniuliza hasira ya nini?
Ufise ubushangashigwe bw'iki?
Nikamwambia kuna mtu anaitwa Adam Haji, tunafanana sana, yeye ni Mkristo, nataka nikutane naye uso kwa uso ndio niangalie kama ananijua ama la.
Jewe hari umuntu yitwa Adamu Haji, turasa rwose, uwo ni umukristo, nkeneye guhura nawe ndamwice kugira amenye neza ko anzi cyangwa atanzi.
Akaniangalia akasema, kichwa yako ni mbaya, wewe ndo nitaanza na kukuua.
Aranyitegereza arambwira, wowe umutwe wawe uragwaye, wewe niwe ndi buhere ko kukwica.
Mama yangu ni mgonjwa, ako na kansa, ameona video ya Adam Haji, anaombea watu wanapona.
Mama wanje aragwaye, agwaye kaseri, yabonye video ya Adamu Haji, bosengera abantu bagakira.
Mimi naenda Kismayo kutafuta Adam Haji, nimvurute na hii bunduki akaombee mamangu apone, alafu wewe unataka kumuua, nitaanza na wewe.
Nanje ngiye Kismayo kugira ndamurondera Adamu Haji, ndamukwegera inkoho asengere mama wanje akire. Nawe uriko uramwiga ngo umwice, ndahera kuri wewe.
Nikajua huyu jamaa ananitafuta.
Ncamenya neza ko uyu muntu anzi kandi ariko arandondera.
Nikamwambia unajua bwana, mimi ndo Adam Haji.
Ndabona turazi, ndakubwira ni jewe Adamu Haji.
Akasema mimi unajua nilikuwa nakushuku sana,
Turazi ko ndakuba ndakwikeka,
nilikuwa nakuangalia hivi, lakini sikutarajia kama unaweza fanya kazi kama.
nariko ndakwiraba ndakwitegereza, ariko sinasiribaza ko ushobora gukora igikorwa nk'iki.
Nikampiga sala ya toba, akaokoka.
Ndamwihanisha, arakizwa, tukomeza urugendo.
Tukaendelea na safari. Kwanza alikuwa anataka turudi, Alikuwa anataka turudi kwa mamake.
We yashaka ko tugaruka kwa nyina wiwe.
Nikaambia hapana, hii safari mpaka tumalize.
Ndamubwira oya, reka tubanze turangize uru rugendo.
Tukaendelea.
Turakomeza.
Tukapata sasa bunduki ya pili.
Turahura inkoho igira kabiri.
Nikamuita ule jamaa.
Ndahamagara uwo muntu agira kabiri.
Nikamwambia sasa sikia.
Ndamubwira tumviriza.
Weka bunduki yako ready.
Wewe bika inkoho yawe neza.
Naenda kuhubiria huyu wa bunduki ya pili.
Ngiye kubwiriza ubutumwa ugira kabiri.
Akijaribu kunipiga risasi, mpige.
Niyarondera kundasa. Murase wewe.
Kabla haja akaniambia usijali.
Atarandasa. Arambwira ati mama wanje aragukeneye ningoba ndakuzigame.
Mamangu anakuhitaji. Hawezi kukugusa.
Ndashobora kugukorako.
Nikabeba ule wa pili.
Ndatwara ugira kabiri.
Kamwambia habari yako.
Ndamubwira ati amakuru yawe.
Mimi nakuambia ukweli.
Je ndakubwiza ukuri.
Sasa siogopi.
Aha sintinya.
Sikuna bunduki na nchungu.
Je ndakuzi ngo agizigama.
Mimi nakuambia ukweli.
Ndiko ndakubwiza ukuri.
Okoka.
Kizwa.
Yesu Kristo ndio njia, ndio uzima.
Yesu Kristo niwe nzira, niwe bugingo.
Hii dini nyingine yote bure.
Ibi bindi byose ni ububeshi.
Okoka.
Kizwa.
Akapiga magoti.
Arapfukama.
Akasema haleluya.
Aravuga ati haleluya.
Mimi ni Mkristo.
Je ndi umukristo.
Nimeokoka.
Narakijijwe.
Ninaenda Kismayu kutafuta pale Wakristo wenzangu wanakaa.
Ndiko ndaje Kisimayu kurondera harya ikambi y'abakristo aho baba.
Kumbe mpaka hapa mpo.
Kugeza hano murageze no.
Watu wawili hao.
Abantu babiri abo.
Sasa bunduki yote mbili nani ako nayo?
Inkoho zose zibiri ninde azitwaye?
Mimi.
Ni jewe.
Hao wengine hakuna kuogopa sasa.
Abandi babiri ntacyo bafise sindabatinya.
Tukaenda, hakuna kuwaita kando.
Turakomeza. Nakubashira ku ruhande.
Nikaambia wabinduki kaeni tayari.
Ndababwira ababiho mugube ku ruhande.
Nikawekea chini.
Ndabaryabika hasi.
Injili nusu saa.
Ubutumwa igice cy'isaha umwe arakizwa.
Mmoja akaokoka. Tumekuwa watatu wameokoka.
Tubaye batatu bakijijwe.
Mmoja amekataa.
Uwundi agira kanaranka.
Tukasema hatutamlazimisha.
Turavuga ati ntituri bumwinginge.
Sasa badala ya kuswali tunaabudu.
Imbere yo gusenga tugasenga tukaririmba.
Tukafika Kismayu, tukalipwa pesa yetu.
Tushika Kisimayu. Baraduha amahera yacu.
Sasa ninachukua watoto wangu sasa.
Mfasha ba bana banje navyariye mu nzira.
Kwanza tumeshapata pesa ya kununua chakula.
Twamaze kuronka amahera yo gusuma ibyo kurya, turasuma ibyo kurya, tugomba kuja mu ikambi.
Tukanunua chakula. Tunataka kwenda kwa kambi. Yule hajaokoka akasema yeye hana pahali ya kwenda.
Ugiye atarakizwa aravuga ati we ntabisa haja, aradukurikira gusa naho atarakizwa.
Atatufuata tu hata kama hajaokoka. Nikamwambia twende.
Turavuga ati tugende.
Tumefika kwa kambi.
Tugeza mu ikambi, sanga abantu bariko bararira ati papa wacu baramwishe.
Nimekuta watu wanalia ati baba yetu ameuawa. Nikaambia mimi huyo hapa.
Ndavuga ati nguwo ndashitse, kandi nje sumye ibyo kurya, kandi naje n'abantu bakijijwe.
Tena nimekuja na chakula. Tena nimekuja na watu wameokoka. Tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, wiki ya sita.
Turicara indwi ya mbere, indwi ya kabiri, indwi ya gatatu, indwi ya kane, indwi ya gatanu, indwi ya gatandatu.
Wakati wa ushuhuda, yule alikataa kuokoka, akaja kushuhudia.
Igihe cy'intahe wa wundi yari yanse gukizwa araza gushinga intahe, aravuga ati mwami ashimwe, jewe sindabwirwa ubutumwa na Adamu Haji, yarambwirije ubutumwa ndanga kukizwa.
Akasema Bwana asifiwe. Mimi sijahubiriwa na Adam Haji. Amenihubiria nikakataa kuokoka. Hata mkiomba Mungu wenu nilikataa.
Naho mwasenga Imana yanyu nari kwanka.
Nikasema nitakaa hapa, nitakula chakula yao, nitalala na siokoki.
Ndavuga ati ndicara aha, ndarya ibyo kurya byanyu, ndaryama kandi sinkizwa.
Lakini jana usiku Mungu amenionyesha kuzimu.
Ariko ejo mu ijoro Imana yanyeretse ikuzimu, inyereka ninjiye ikuzimu.
Akanionyesha naingia kuzimu. Leo nimeamua kuokoka.
Uno musi mpisemo gukizwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nina agano na Mungu.
Ndafise isezerano n'Imana.
Natamani kuona Wasomali wanaokoka.
Ndifuza kubona Abasomaliya bose bakijijwe.
Roho yangu inapiga kila siku nikilala, nikisoma gazeti, Wasomali 40 wamekufa.
Umutima wanje uriko uradiha umunsi wose ndyamye ndiko ndasoma iki kinyamakuru, Abasomaliya 40 bapfuye, menya ko bagiye ikuzimu.
Najua wameenda kuzimu. Nataka kung'ang'ana niwatoe kabla hawajaenda.
Numva ko ndiko ndihuta ndabakureyo, ndabakureyo bataraja ikuzimu.
Mimi nimepata nafasi nyingi mchungaji ya kwenda kuishi Ulaya kama mkimbizi wa dini.
Je narose imbakwe kenshi yo kuja kuba i Burayi nk'umuntu aserukira idini, nk'umuntu impunzi ahunze kubera idini, kubera amarushwa, ariko nkanka kujayo kubera iki?
Kuna kitu inaitwa wakimbizi wa dini kwa sababu ya kuteswa, lakini nakataa kwenda kwa sababu nina agano hapa.
Kuko mfise isezerano hano.
Wewe una agano gani na Mungu?
Wewe ufise isezerano nyabaki n'Imana?
Kitu gani mamangu umeweza simamisha ukaambia Mungu, hii kazi ndo nakufanyia, hata nikiondoka nikumbukwe na hii kazi?
Niki musezeranye n'Imana ushobora guhagarika ukabwira Imana igikorwa nicyo ndagukorera, naho nogenda unyibuke kuri aka kazi.
Si kitu kubwa.
Nasi ikintu kinini, sinkeneye gukora nk'uko nkora, cyake ciwawe gitoya gusa.
Sijakwambia fanya huduma vile mimi nafanya, nasema ile yako kidogo. Leo, kesho nitataka kushuhudia, kesho lazima nitashuhudia, lakini leo nataka kukutia moyo.
Uno musi ejo nzokenera kushinga intahe, ariko uno musi ngomba ndakuremeshe.
Kitu gani inakuzuia usiingie agano na Mungu?
Ni iki kikutangira kugira ntugiranire isezerano n'Imana?
Kitu gani inakuzuia usiweze kusimamisha kitu mbele ya Mungu?
Ni iki kikubuza kutagiranira isezerano n'Imana imbere y'Imana?
Kitu gani inakuzuia?
Ni iki kikubuza?
Mtoto wangu aliibiwa na Al-Shabaab akiwa na mwaka moja, na mimi naendelea kuhubiri, na wananipigia simu, wanapiga mtoto akilia, wanaeka sauti yake, wanasema rudi Muislamu uchukue mtoto.
Mwana wanje baramutwaye abarishababu afise umwaka umwe, nanje nkomeza kuvuga ubutumwa, kandi bakantelefona, bagatelefona bariko barakubita umwana wanje, ariko ararira bakamushyira ku gutwi ijwi ryiwe, bakavuga ati garuka ubu umwisilamu utore umwana.
Kwa miaka 4 naendelea kuhubiri na hakuna siku kazi ya Mungu imesimama.
Imyaka 4 irahera nkomeza mvuga ubutumwa bwiza, kandi nta munsi umwe nasibije igikorwa cy'Imana.
Mpaka siku moja niko Tanzania, nimepata simu kutoka police station
Kugera umunsi umwe ndi Tanzania na ndaronka telefone ivuye mu bapolisi,
ya Wajir, ya Wajir police station.
ba immigration.
Wajir ni mpakani.
Mu immigration ku rubibe.
Wakaniambia kuja uone mtoto ameletwa, uangalie kama ni wako.
Barambwira ati urabe umwana bamuzanye hano, batubwiye ko urabe ko ari wawe nyuma y'imyaka 4.
Baada ya miaka 4, sasa mtoto ana miaka 5.
Umwana afise imyaka 5.
Nikasimamisha huduma, nikakimbia kuangalia tena, nimekatua ndege nichukue mtoto na nirudi kwa huduma.
Ndahagarika igikorwa, ndiruka kuraba, kandi barankatiye itike y'ideni y'indege yo kuza gutora umwana ngaruke.
Mimi na mama kwenda, mtoto wangu ananiita mjomba,
Ngiyeyo n'umugore wanje kuraba, nsanga n'umwana wanje ampamagara muyomba,
hata amenisahau.
yamaze kunyibagira.
Yule mama ameshikwa na yeye, akaniambia kwa Kisomali, huyu mtoto nimekaa na yeye kila siku nafikiria mbona wanatesa huyu mtoto, nikaamua nimuibe
Wa mama bamufashe arambwira mu Kisomali, uyu mwana nagumanye nawe umunsi wose niyumvira ko bariko barababaza uyu mwana, mpitamo kumwiba ndamukuzanira.
nikuletee. Sasa mimi ndio nimemleta police station.
Nije namuzanye jewe.
Nikamwambia tafadhalini umama, pateni barua aende Dadaab, kwa sababu akirudi huko watamuua.
Ndamubwira ati mama muhika mkete asubire hariya, kuko niyasubira hariya kwa baramwica.
Na nikachukua mtoto wangu, tukarudi mpaka Nairobi, tulale nyumbani, asubuhi turudi Dar es Salaam kazi.
Mfata umwana wanje ndagaruke Nairobi, turyamye muhira kugira tugaruke Dar es Salaam mu gikorwa.
Mtoto wangu anaona ndugu zake anawafanyia twa twa, yani amefundishwa mambo ya walikuwa wanataka kumharibu kichwa, wamharibu kichwa.
Mwana wanje abona bene wabo yabagira twa twa pu pu, bari bamwigishije ibintu byo kwicanya gusa, bari bamaze kumwonona umutwe, bari bamaze kumwonona mu mutwe.
Leo shuleni kwao wanamuita pastor.
Uno munsi ku ishuri wabo bamwita pastor.
Nimwambia babangu, umeiba mtoto wangu, lakini Yesu ni nani?
Nabwiye papa wanje, wibye umwana wanje, ariko Yesu ninde?
Amenirudishia.
Yesu mfise yaramungarukanye.
Mama, hakuna siku moja hivi. Mke wangu alikuwa analia kila usiku. Saa nyingine tunakumbuka mtoto wetu hatujui kama amekula ama hajakula.
Umugore wanje arira ijoro ryose. Ikindi gihe tukibuka umwana wacu ntituzi ko yafunguye cyangwa atafunguye, ariko mu gitondo nkoga nkisiga amavuta nkagenda kubwiriza abantu ubutumwa, nta muntu yabona amosozi yanje.
Lakini asubuhi naoga, napaka mafuta, nahubiria watu wa Mungu. Hakuna mtu anaona machozi yangu. Mara ngapi hata tangu nikuje hapa kwa hiyo room, silali usiku mzima nalia.
Kuva shika hano ijoro ryose sindara ijoro ryose, nibuka abantu twari kumwe baje bicwa, ukananirwa no kuryama.
Nikikumbuka vile watu walio karibu na mimi wameuawa, unashindwa kulala. Lakini asubuhi morning glory, ninaoga, ninapaka mafuta, ninahubiria watu wa Mungu.
Ariko mu gitondo nkawoga nkisiga amavuta nkagenda mbwiriza abantu b'Imana,
Kwa sababu siwezi simamisha kazi ya Mungu kwa sababu ya uchungu yangu.
kubera sinshobora guhagarika igikorwa cya papa wanje kubera umubabaro wanje.
Siwezi simamisha kazi ya Mungu kwa sababu ya kitu ambacho napitia.
Sinshobora guhagarika igikorwa cy'Uhoraho kubera ikintu ndiko ndacamo, kubera ibibazo ndiko ndacamo.
Nataka niwaombee leo. Nataka niwaombee nimalizie hapa.
Nkeneye kubasengera kugira ndangirize aha, sinsengera umuntu.
Siombei mtu. Kesho mkuje saa 10 nitoe ushuhuda.
Ejo muzoze saa 10 ntange igishinga nawe.
Mungu ameniambia wingu lake litafunika mahali hapa.
Ubu Imana yasezeraniye ko ibicu byiwe bizoba bikikuje hano hantu.
Nataka niombee wagonjwa.
Nkeneye gusengera abagwayi,
Sijui kwa sababu gani.
sinzi kubera iki.
Ninaona mtu amelala kwa kitanda, hawezi kutembea, anageuzwa, amefunikwa na bedsheet.
Ndabona umuntu aryamye ku gitanda adashobora gutambuka, ahindurwa, bamufuse ishuka.
Kuna mtu ana mtu kama huyo kwa nyumba,
Hariho umuntu afise umuntu ameze nk'uyo,
ama ni kitu mimi naona?
canke n'ikintu ndiko ndabona.
Kama una mtu kama huyo, njoo nimwombee.
Nimba ufise uwo muntu nk'uwo, pengine ni baba yangu, pengine ni baba yangu anaumwa.
Sijui kwa sababu gani, zaidi ya mara 3 nimeona mtu ambaye anageuzwa, hawezi kutembea kabisa, anageuzwa, amefunikwa na bedsheet.
Mbona umuntu baguma bahindukiza adashobora gutambuka, aguma ahinda bamuhindukiza, abamufuse.
Kama kunayo njoo, kama hakuna funga macho yako tuombe.
Nimba umufise ingo, nimba adahari fuhuza inaye ni babangu, babangu mzazi
Kama kunayo njoo. Hata ni babako. Haya, na uko hapa na uniambie ako wapi?
yuko Kongo
Haya, wewe kuja, yuko wapi? Anafanya ako vipi? Amepooza,
Ndiyo,
amefunikwa na bedsheet.
ndiyo,
Nataka moja amefunikwa. Ati macho amefungana. Wako amefunikwa.
ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo.
Yako ndo nataka hiyo, sababu inatembea kwa picha yangu.
Hai
Kuja tu nimwombee mama, usirudi. Ibaga maombi. Simamaga hapo unaiba.
ya Yesu,
Tutamwombea huyo baba.
ndiyo.
Inua tu mkono wako tafadhali.
Reka utareke ikiganza cyawe hejuru.
Anaitwa nani?
Yitwa Nestor.
Nestor.
Nestor,
Omba tu Mungu kwa sababu ya Nestor. Mungu hajanionyesha bure.
senga ku bwa Nestor, senga ku bwa Nestor, senga Imana ku bwa Nestor, senga Imana ku bwa Nestor, senga Imana imukize.
Omba Mungu kwa sababu yake. Omba Mungu kwa sababu yake. Omba Mungu kwa sababu yake. Omba Mungu amponye. Wacha niseme, wacha mapenzi ya Mungu itimie.
Reka mvuge ubugombe bw'Uhoraho, reka ubugombe bwawe bukize, reka ubugombe bwawe Yesu Bushitswe mu izina rya Yesu.
Wacha mapenzi ya Mungu itimie. Wacha mapenzi ya Mungu ikatimie. Kwa jina la Yesu. Wacha mapenzi ya Mungu ikatimie, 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 ikatimie kwa jina la Yesu.
Reka ubugombe bwawe Imana bushitswe, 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 bushitswe mu izina rya Yesu Kristo.
Kuna mtu ako hapa.
Hari umuntu ari
Mama, mzee wako anaitwa nani? Basubi. Elekeza mkono wako hapa tuombee huyo Basubi. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya Basubi, kwa sababu ya Basubi, kwa sababu ya Basubi, kwa sababu ya Basubi.
turakwerese Basubi, turakwerese Basubi, turagushimiye kubwiwe, turagushimiye ku bwa Basubi mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tunaachilia uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Enda.
Amen.
Kuna kitu Mungu ameniambia, nitakueleza. Inua juu mkono wako tu mbele ya Bwana. Tumshukuru Mungu. Kesho nitachukua nafasi kubwa kutoa ushuhuda na kuombea wagonjwa.
Mwami Yesu ashimwe. Ejo tuzofata umwanya munini wo gushinga intahe no gusengera abagwayi.
Leo nataka kumalizia hapa. Baba, tunakushukuru. Inua juu mkono wako.
Mwami Yesu turagushimiye.
Kuna mama ako hapa analia, Mungu nipatie mtoto, na uko hapa, njoo.
Hari umumama ari hano atakamba ati Mana mpa umwana, ingo hano, nimba uri hano ingo,
Njoo, kimbia. Sije nikafunga. Unasemaje mama? Niambie. Kuja karibu, uongea Kiburundi, Kijerumani, yote nitatafsiriwa. Ni nini?
vuga mu rurimi uzi.
Atarudi Dimash. Angalia vile Mungu ni wa ajabu.
Jumapili, Jumapili.
Kwa hivyo unataka mtoto kabla hajaenda.
Ndiyo.
Why? Angalia Mungu vile anafanya kazi.
Reka urabe ingene Imana ikora igikorwa.
Hey! Piga magoti hapa.
Fukama.
Wangapi wana imani?
Ni bangahe bafise ukwizera?
Wangapi wanasema mama, mama sikia, utuletee ushuhuda hapa.
Ni bangahe bafise bavuga ati Mana uzozanye intahe ngaha?
Unajua kitu haujajua.
Urazi ikintu utaramenya, nari nkereye kurangiza igikorane, ariko muri jewe ndumva hari umwami ariko ararira asaba umwana.
Nilikuwa nataka kufunga mkutano, lakini ndani nikasikia kuna mama analia mtoto. Huyo si Mungu, si ni Mungu?
Mbega si Imana aramuha canke nawe amuha?
Atampa ama atampa? Umeweka vizuri.
Yesu urakoze.
Tena mama, ukitaka kujua mimi ni mtu wa Mungu, niangalie.
Ukeneye kumenya ko je ndi umuntu w'Imana.
Niangalie anaitwa nani? Niangalie.
Jina Cecile, Cecile.
Niangalie, simama uniangalie. Niambie kama nimuombe Mungu abadilishe, kwa sababu Mungu amenionyesha mtoto wa kike si wa kiume.
Mbarira ko nosenga Imana ihindure, kuko Imana yanyeretse umwana w'umukobwa atari umuhungu.
Yoyote piga magoti. Elekezeni mkono wenu hapo. Mtaamini kuna Mungu.
Muzokwizera ko hari Imana, muzomenya ko hari Imana.
Mtajua kuna Mungu. Mungu aliyeniita, Mungu aliyeniita, Mungu aliyeita kanisa yake.
Imana yampamagaye, Imana yampamagaye, Imana yampamagaye mu ishengero ryiwe.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo w'i Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti. Njoo mama, mimi sikusigi wa mama. Wa kiume. Haya, mchungaji amesema wa kiume.
Ndiyo.
Wangapi tunakubaliana?
Tupo.
Na mimi imani yangu imekuwa kali kwa sababu Mungu aliponionyesha wa kike alinipatia ruhusa ya kubadilisha, ndio maana nilimuuliza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa mchungaji ameshabadilisha, shika hiyo tumbo. Mimi sishikiki wa mama. Shika hiyo tumbo, shika tumbo.
Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Jesus mighty. Baba. Baba. Baba.
Yes.
Baba.
Yes.
Yesu Kristo.
Mwami Yesu, turagushimiye.
Tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu hii ni ushuhuda ambayo itabaki kama alama hapa Bujumbura.
Turagushimiye. Kubera iki? Ni ntahe izosigara nk'ibimenyetso yuko mu Bujumbura turuguruje inda, turuguruje inda.
Tunafungua hiyo tumbo. Tunafungua hiyo tumbo. Tunamuita Samueli.
Turahamagaye Samweli, turahamagaye Samweli, turahamagaye Samweli, turahamagaye Samweli, turahamagaye Samweli mu izina rya Yesu Kristo.
Tunamuita Samueli. Tunamuita Samueli. Tunamuita Samueli. Tunamuita Samueli kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Heri mama, umepokea mtoto.
Mama Samueli, Bwana asifiwe.
Mama Samueli. Amen.
Mama Samueli, Bwana asifiwe.
Mama Samueli, Bwana asifiwe.
Mama Samueli, Bwana asifiwe.
Mama Samueli, wora washimwe.
Kwisha, tumeshasema.
Biraheze.
Sasa saa hii sahau kila kitu.
Wibagire byose.
Nenda, tumekupatia ruhusa.
Turaguhaye uburenganzira Unezerwe, uherekeze mtama, hama utangure kuzura misa buke buke.
Furahia, Sindikiza mzee, alafu anza kutapika polepole. Haya, kaa. Weka mkono wako juu ya kichwa chako.
Ariko kiboko hejuru.
Ai. Kesho itakuwa siku ya miujiza tu.
Ejo hazoba umunsi w'igitangaza mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako.
Mwami Yesu, turagushimiye kubw'ubwiza bwawe buzuye hano hantu, uruzuye hano hantu, uruzuye hano hantu, uruzuye hano hantu, uruzuye hano hantu, mu izina rya Yesu Kristo.
Umejaa mahali hapa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, umetenda.
Yesu wakoze, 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 wakoze.
Umetenda. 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 Samueli amezaliwa.
Samueli yavutse, Samueli yavutse, Samueli yavutse, Samueli yavutse, mu izina rya Yesu.
Samueli amezaliwa. Samueli amezaliwa. Samueli amezaliwa. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Salimieni Mama Samueli.
Mumurabuse mama Samueli, mumurabuse mama Samueli.
Salimieni Mama Samueli. Haya, enda na neema ya Mungu.
Wende genda n'ubuntu bwa Mwami Yesu aguhe umugisha.
Mungu akubariki. Kitu moja tu nitakwambia, mtumikie Mungu.
Kimwe ndakubwira, ukorera Imana, nturinjira mu Yesu neza.
Hujazama ndani ya Mungu vizuri. Nataka uzame kabisa.
Ndashaka ko wibira rwose, ukorere Uhoraho neza.
Utumikie Mungu kabisa. Mungu akubariki.
Amen.
Inua juu mkono wako, sema asante Yesu.
Tariki ikiganza uvuge turakoze Yesu.
Kesho nitatoa ushuhuda jamani, saa 10.
Ejo nzotanga ikigira shinga na ejo saa 10.
Saa 10 moyo hapa. Alafu kesho kwa sababu ni siku ya Jumamosi, nitaombea wagonjwa.
Ejo kubera ari kuwa gatandatu nzosengera abagwayi.
Vijana saa 3 watakuwa.
Ndiyo.
Vijana kujeni tupambane. Saa 3 tunapambana hapa.
Ejo saa 3 n'imisore, inkumi n'ingumi tuzoba turi kumwe ejo.
Tunapambana na vijana. Alafu naenda maombi.
Hama ngaca nja mu masengesho.
Ninakuja hapa nikukute umeshazama tayari.
Nzogaruka hano ndagusange wamaze kwibira rwose.
Hiyo hitaji yako unamwambia Mungu, wacha kuzurura.
Iryo uwo mutwaro wawe ubwira Imana, reka kuzurura kwiyerera.
Kesho shinda hapa.
Ejo uzokwirwe hano, rondera Imana.
Tafuta Mungu. Mungu anitumie kukuongelesha.
Umwami ankoreshe kugira ndakuganirize kubw'ibyo nzoshinga naye, kandi musore ubuhanuze, kandi ndaguhe ijambo ry'ubwenge, kandi ry'ugucungura, kandi nsengera abantu bose.
Kwa hivyo nitatoa ushahidi, ushuhuda, nije unabii, nije neno la maarifa, nije ukombozi na niombee watu wote. Alafu Jumapili tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Hama kwa Mungu tuzohimbaza intsinzi y'Uhoraho.
Alafu
Hama kuwa mbere tuzoherekeza umushiki wacu.
Jumatatu tunasindikiza dada yetu. Alafu ninaondoka.
Hama nkacagenda
Mwezi wa 7.
mu kwindwi
Wiki ngapi? Nataka Kifaransa. Wiki ngapi?
desmen
Moja tunaenda nje.
iya mbere tuzoba turi hanze, turarisanza hanze, tugaruke mu nzu.
Tunalipua nje. Tunarudi ndani. Na Mungu akinisaidia, kama atakubali, nitakuja na Wasomali wawili waimbaji.
Kandi Uhoraho ngiriye imbabazi, nimba azonyemerera nzoza n'Abasomali babiri baririmbyi,
Waimbaji
abaririmbyi
tuwaimbishe hapa.
tubaririmbishe hano,
Mmetuimbisha kikwenu, tuwaimbishe kikwetu,
mwatwimbishe iby'iwacu, natwe tubaririmbishe iby'iwacu.
si ndio?
Sine siko biri.
Inua juu mkono wako, sema injili itaendelea kwa jina la Yesu.
Tariki ikiganza uvuga ati ubutumwa bwiza buzokomeza.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.